Karibu katika wasaa mwingine, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendelea kuzishawishi nchi za magharibi hasa za NATO kuhusu namna ambavyo Urusi inatumia drone kuleta machafuko Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba ikiwa nchi za NATO pamoja na EU hazitakuwa makini dhidi ya Urusi, basi Urusi italeta machafuko makubwa katika bara zima la Ulaya, huku ikitumia droni zake kufanya mashambulizi katika baadhi ya nchi za Ulaya, hasa nchi za NATO. Wakati huu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatazama jinsi Urusi ilivyorusha droni zake katika siku za hivi karibuni, hasa katika baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Poland, ambapo ndege kadhaa ziliruka katika eneo hilo zikidunguliwa na nyingine zikikimbizwa, huku Urusi ikisema kwamba haikuwa na nia ya kufanya mashambulizi katika taifa hilo ambalo ni mwanachama wa NATO na EU. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameituhumu Urusi kwa kutaka kuleta machafuko makubwa katika bara la Ulaya kwa kutumia drone kwa ajili ya kuhujumu na kuvuruga hali ya usalama. Katika hotuba yake jioni ya siku ya Jumanne kwa njia ya video, Zelensky amesema serikali ya Moscow inatumia kile alichokiita msafara wa kivuli, si tu kufadhili vita kupitia usafirishaji wa mafuta kwa meli kubwa, bali pia kwa hujuma na juhudi mbalimbali za kuvuruga utulivu katika bara la Ulaya. Kurushwa kwa drone kutoka katika meli hizo ni mfano mmoja wa hali hiyo. Hata hivyo, taarifa rasmi kuhusu asili ya drone zilizodunguliwa hivi karibuni katika mataifa kama vile Denmark pamoja na Ujerumani bado hazijathibitishwa, na Urusi imekanusha kuhusika kwa namna yoyote. Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Urusi na naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi, alionyesha kuwa huenda majeshi ya Ukraine yenyewe ndiyo yanatumia drone hizo kwa makusudi kuichochea Ulaya ingie vitani dhidi ya Urusi. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa kutoka katika ujasusi wa Ujerumani zikieleza kwamba Urusi ina mpango wa kufanya mashambulizi wakati wowote kwa baadhi ya mataifa ya EU, lakini na hata yale ya NATO, na hivyo mataifa hayo yanapaswa kuwa makini na kujiandaa kwa ajili ya mapambano wakati wowote. Utawala wa Friedrich Merz, kansela wa Ujerumani, umekuwa ukitafuta vita wakati wote dhidi ya Urusi, jambo ambalo Urusi imeonya ikisema kwamba hilo litakuja kusababisha hali kuwa ngumu katika mataifa hayo, kwani Urusi haiogopi taifa lolote katika Ulaya, lakini pia ina uwezo wa kufanya mashambulizi kwa wakati mmoja katika maeneo mbalimbali huko katika bara la Ulaya. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umeazimia kuweka vikwazo vikubwa zaidi, lakini pia umeazimia kujenga kiwanda kikubwa cha silaha nchini Ukraine, lakini pia kutumia rasilimali fedha za Urusi ambazo zimewekwa katika benki mbalimbali katika nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, ambapo fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kuhakikisha zinaifadhili Ukraine katika wakati wote wa vita, huku Urusi ikisema kwamba hilo ni jambo baya zaidi, kwani kuna baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya yana hifadhi ya fedha katika benki za Urusi, na hivyo Urusi italipa kisasi kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo tulikuwa nayo kwa sasa. Bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, bado naendelea kukujuza mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.